Nashukuru tumeingia mkoa wa Manyara tokea jana, tokea juzi kwa kweli. Tulikuwa Babati na Babati vijijini na leo hii tumekuwa tuko hapa mkoa wa Manyara. Tumeanza hapa hapa Katesh, makao makuu ya wilaya hii ya Hanang, na vile vile tukaenda tumepita maeneo ya Basuto, tukaenda mpaka kwenye kata yetu hii ya Gitanuas. Gitanuas ni kata muhimu kwetu kwa sababu anaiongoza kata hiyo ni diwani kutoka chama cha CUF ambaye pia ndio mwenyekiti wa wilaya ya Hanang. Linalotupa faraja, diwani wetu ni diwani, ni mwanamke na pia ni mwenyekiti wa wilaya ya Hanang, kwamba chama chetu ni chama cha kitaifa, ni chama ambacho tunahitaji kujipanga nchi nzima. Mkoa wa Manyara tulikuwa na chama kizuri siku za nyuma. Hapa masuala ya Ukawa kidogo yalituathiri katika maeneo ya Babati, maeneo ya Hanang, lakini tuna kirudisha chama chetu katika hali nzuri, na nimefarijika baada ya kuzungumza na kamati ya utendaji ya Babati vijijini, kuzungumza na kamati ya utendaji ya Babati mjini, na sasa nimezungumza na kamati ya utendaji ya Hanang. Wanajipanga kuhakikisha kwamba tunapata watiania wagombea wa udiwani. Hanang ina kata 33, jimbo la Babati vijijini kuna kata kama 25 na Babati mjini nadhani kuna kata kama 8. Kote huko watu wamejipanga vizuri kuweza kuweka wagombea wa udiwani na wagombea wa ubunge. Na jambo moja ambalo maeneo yote haya tunayakuta katika shughuli za kiuchumi, wananchi wengi wanalalamika kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu, vyuma vimekaza, biashara haitoki, wanajitahidi lakini wakulima pia hawapati pembejeo ipasavyo, hawapati huduma toka serikalini, inakuwa lazima wao wenyewe ndio wafanye shughuli zao wao wenyewe. Kwa hiyo nimefarijika na ziara hii, lakini pia unapokwenda vijijini unaijua hali ya Tanzania ilivyo kubwa, na kote tunakopita watu wanajiunga na chama, watu wanaendelea kufungua matawi. Kwa hilo nafarijika, lakini pia nimeshukuru kwa askari polisi wa hapa Hanang, pamoja na kwamba tumefuatana nao katika maeneo mbalimbali, hawakutufanyia vurugu yoyote katika shughuli zetu za chama za kufungua matawi na mikutano yetu ya ndani.
Na kwa kiasi gani ziara yako imefanikiwa sasa kwa yale madhumuni ambayo mlikuwa mmeweka kama chama?
Kwa madhumuni ambayo tumeyaweka kwa kweli imekuwa na mafanikio makubwa, na mafanikio makubwa kwa sababu hii ni mikutano ya ndani na ni mikutano ya kupanga, kuweza kuelewana na kamati tendaji zetu za kata na kamati tendaji za wilaya kuwa wamejipanga vizuri kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Jambo ambalo nimekuwa najitahidi na ambalo kwa kweli tunaweza kusema tumefanikiwa ni kutoa ule uduwanzi na kwamba watu wamekata tamaa kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tumewahakikishia kwamba chama cha CUF kitaweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitaweka mgombea wa urais wa Zanzibar, kitaweka wagombea wa ubunge majimbo yote ya Tanzania bara na ya Zanzibar, na tutaweka wagombea wa uwakilishi majimbo ya Zanzibar na wagombea udiwani kata za Tanzania bara na vile vile wadi za Zanzibar, na kuhakikishia kwamba tunaliamini hili, na ndio maana tunatumia gharama kubwa afya zetu kuweza kuzunguka nchi nzima kuwahakikishia wanachama wetu na viongozi wetu wajipange. Vile vile tunafanikiwa kuwaeleza sheria ya vyama vya siasa inahitaji vyama vyetu viwe na register ya wanachama wetu. Kwa hiyo tuweze kuandaa register za wanachama katika kila ngazi ya chama, na vile vile tuwe na orodha ya viongozi, kwa sababu na wasiwasi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 inaweza ikaletwa swala la kukamilisha masharti ya sheria ya vyama vya siasa ili mtu aweze ama chama kiweze kuweka wagombea. Kwa hiyo watu tunapowaeleza, makatibu wetu wa wilaya, wenye viti, wajumbe wa kamati ya utendaji za wilaya, kamati za utendaji za kata, Hili wanakuwa wanalielewa, lakini pia wanatoa wito tuweze kuelewa maeneo ni makubwa, na tunapozunguka huko hatuendi tu kwenye makao makuu ya wilaya, tunakwenda hadi vijijini, vijiji vya mbali kuelewa jiografia. Kwa mfano mwenyekiti wetu anakaa kwenye kata yake hii, kata ya Gitanuas, kata ya Gitanuas, inakuwa wakati mwingine ananishughulikia kwamba mwenyekiti, lazima uwe unaikumbuka kata yako kwa sababu ndio yenye diwani katika wilaya hii ya Hanang'. Gitanuas tumekwenda kule ni mbali na maeneo mengine wazi, mvua ikiwa kubwa inakuwa kazi kubwa kupita. Kwa hiyo unamkuta mama anafanya kazi ya kujenga chama katika wilaya kubwa kama hii, unafarijika kwamba kuna watu wanajitoa katika ujenzi wa chama.
Profesa, tuzungumzie kwamba tumekusikia hivi karibuni kwamba ukizungumza kwamba kuwataka baadhi ya wafuasi au wa vyama tofauti tofauti na watu wengine wapenzi kwa ujumla waweze kujiunga na chama cha wananchi CUF. Lakini tunakwenda kwenye uchaguzi sasa hivi, wa uchaguzi mkuu kwa ujumla, na umedai kwamba hapo umeshatangaza kwamba mnakwenda kusimamisha wabunge, madiwani pamoja na wawakilishi pia kwa upande wa Zanzibar. Nilikuwa nataka nifahamu, hivi karibuni kuna mwakilishi wa jimbo la Shauri Moyo ambaye anafahamika kama Hassan Juma ametaka sheria ya uchaguzi irekebishwe ya upande wa Zanzibar, kutaka kwamba kuweka zuio kwa wapinzani ambao yani wafuasi au wanasiasa ambao wanatoka kwenye vyama fulani kuingia kwenye vyama vingine, kama haujafikisha miaka 2 ndani ya hicho chama usiruhusiwe kugombea kwenye hizi chaguzi ambazo zinazokuja. Kama mpinzani, kama mwanasiasa mkongwe ambao umeshakaa kwenye hii tasnia kwa muda mrefu, unazungumziaje hii?
Jambo la msingi ni kwamba tunahitaji tuweze kuweka taratibu za uchaguzi ziwe nyepesi, watu waweze kushiriki kwa kadri wanavyotaka, tusiongeze ugumu katika ushiriki wa watu katika uchaguzi. Kwa hiyo sisi binafsi hatuiungi mkono sheria hiyo, lakini pia sheria hiyo ni tatizo ambalo Maalim Seif Sharif Hamad ametuletea. Ilikuwa sisi tuwe na wawakilishi 27 ndani ya baraza la wawakilishi. CCM wasingeweza kupitisha sheria yoyote ndani ya baraza la wawakilishi kama sisi tungechukua hatua tu ya wale wajumbe wa baraza la wawakilishi walioshinda na kukabidhiwa vyeti, wangekwenda mahakamani, tayari wale wangekuwa wajumbe wa baraza la wawakilishi. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa liliamua wawakilishi waende mahakamani kupinga maamuzi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kufuta uchaguzi, kwa sababu hata sheria ya ZEC, sheria ya uchaguzi ya Zanzibar inaeleza wazi, msimamizi wa uchaguzi akishamtangaza mgombea yeyote kuwa kashinda uchaguzi, hakuna mtu ambaye anaweza kutengua uwakilishi wa yule mgombea isipokuwa mahakama. Kwa hiyo mahakama haikutengua, alotengua ilikuwa ni mwenyekiti ndio aliofuta uchaguzi. Kwa hiyo tungekwenda mahakamani tungeshinda ile kesi, hata kwa mahakama za Zanzibar. Hata kama mahakama za Zanzibar zingetuzuia, tungeweza kwenda rufani, bila shaka tungeshinda, kwa sababu CCM walikuwa wanalitazama swala la urais, sio swala la wawakilishi. Tungepeleka zile kesi mahakamani, tungepata wawakilishi wetu 27, na kama uchaguzi kurejewa wa Zanzibar, ungerejewa uchaguzi wa rais peke yake ambaye ndiye aliyekuwa bado hajatangazwa rasmi rais gani alikuwa ameshinda, mgombea gani alikuwa ameshinda. Kwa hiyo tunasikitika na hatukubaliani na sheria hiyo iliyopelekwa kwa Baraza la Wawakilishi, lakini ni matokeo na mtu ambaye tumpe mzigo huu wa kusababisha na kuwapa fursa CCM kujaribu kupitisha sheria za kibabe ndani ya Baraza la Wawakilishi ni Maalim Seif, kwa kutuzuia tusiende kushiriki, tusiende kupeleka kesi mahakamani, na kwa hiyo kuweza kuwa na wawakilishi ndani ya Baraza la Wawakilishi. Tungekuwa na wawakilishi 27 na sisi na wawakilishi 27, tungekuwemo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, na sheria hizo pamoja na sheria hii mpya ya uchaguzi zisingeweza kupitishwa na Baraza la Wawakilishi.
Shukrani sana Prof.
Asante, nashukuru sana sana.
Imetimia sihaba miaka 3 kamili, imetimia sihaba miaka 3 kamili, tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili, tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.